Nakwambia hakuna. Tena unanijua?
Na wacha tuishi hapa na Wacha tuishi hapa na wacha tuishi hapa.
Unanijua? Unanijua? Unanijua?
Tusiende mbele naye mpenzi wangu na.
Mbele lazima afike. Mbona ni mwanao? Mbona hukulala na mwanao yule lazana wewe?
Wacha tuishi naye jamani.
Mbona hukulala na mwanao yule lazana naye?
Tusuluhishe kama familia, tusuluhishe kama familia naye.
Ulichagua wangu, ulichagua wangu ndio ukalala naye.
Tusuluhishe kama familia.
Sina suluhisho na wewe.
Tusuluhishe kama familia.
Hii maneno nakwambia, haya, twende polisi tukaishie huko.
Yasifike kule mbele, yasifike kule mbele.
So guys, what we go through, what we go through, what we go through. Hata mkitutusi huko social media na usicheze. Kaa hii viti ninge yote. I've interviewed a couple of how many couples? I think sasa naweza wasumbua kidogo, sina ubaya. Mko salama? Naona mnacheki tu the kuja hata na kamera hivi hapa hivi, mambo shwari tu, ibebe tu, ibebe. Na kwanga rekodi, usijali. Wewe mtu wangu whenever anakuwa lazima akuwe tu karibu, ndio in case of any tu anakuwa unajua anapata bibi yake na hii kazi tunafanya yenye unaona kwenye TikTok kama sijaulizia hivi,
Uliona nini loyalty test kwa wapenzi?
lakini hapo ndio mistake. Kuna uliona na ni mama bibi. Sasa huko Nairobi tunaita mama, sema bibi ama lugha ya Kiswahili ni mama.
Wewe ni mama.
Sasa mnaonanga pamoja, mshai tuona pamoja kama kila mtu tuna simu yake ame
Eh. Sometimes tukiwa pamoja, sometimes
Zingine.
mkanisanga mnaona, hebu niwaulize, hata you are the best people I want to ask before the camera. Kati ya hapo na ukienda huko huko ni better ama hata huku hapa nyuma ni classic sana. Zunguka tu, kuna maswali mi natamani kuuliza, kuwauliza sana.
Uliza.
Unajua ukipatana na mafans ni vizuri uambiwe ukweli, hata kama itakuuma wewe pata tu hiyo ukweli, ulie nayo, shauri yako. Mimi ni na hii niambie mbele ya kamera kama mko sawa na kamera, because nyinyi ni mafans mnapewa to test.
Eh, tuko sawa.
Kwanza I will correct you. It is called sensitization. Kazi yetu kwa society ni kuweka vitu bayana vile ziko, kusaidia wenye wanaweza saidika, na unajua huwezi force mtu kusaidia.
Mm.
Kuna wale mwenye anataka tu mic.
Ni mwenye
Hii mic hatu usiguze kwa hati isiingie kwa maji, na waomba tu hii kitoki hivi iende kwa maji.
Maji, nitakuwa jobless, mtakuwa mmenimaliza.
Ndio hivyo.
Nisikia mami, nisirudi Nairobi jobless, bosi atanifuta, atasema mbona hukuwaambia hivyo.
Tutakuwa Okay.
Nikaspark tu imeshikilia. Mimi nafanya kazi yangu, mnasema saa zingine navuruga, naharibu, mnanilaumu. Kuna hata jamaa fulani tu mvuvi hapo, ni mvuvi ama mvivu?
Mvuvi.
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 Kiswahili balaa kidogo, lakini tutapambana tu. Ameniambia ati wewe, ati ni vizuri mtu asijue vitu zingine kuliko kujua. Mama fulani pia akaniambia kuna siri zingine tunakufa nayo, lakini nikasema je, hivi leo uko na bibi yako, bahati mbaya, bahati nzuri, inakuwa bahati nzuri mkiwa na mtoto, hii mtoto hajai kuwa bahati mbaya. Mko na mtoto, si ndio? Ukapata mtoto ambaye unaelimisha, nataka unipate vizuri, hadi form 4. I don't know if you're understanding, hadi form 4 ndio uelimishe mtoto hadi form. Kuzaa tu si issue. Issue sasa ni anza kulea safari.
Kule malezi ndo shida.
Malezi ndio kila kitu. Hadi form 4, then mama akuja akakwambia uliekelewa mimba si yako, utasikia vipi?
Malezi.
Utasikia vibaya sana.
Na unapata hata kuna opportunities ulipata, ulikuwa tuende majuu, lakini ukiwa na familia unajua decisions una make saa hizi ina affect watoto wako na bibi yako. So mimi nawauliza swali, nikiwaonyesha ukweli vile iko, nimekosea wapi?
Hautakuwa umekosea, utakuwa
Utakuwa umekosea kwa sababu huwa ukweli ndio huwa unaweka bayana, kila mmoja juu anajua kweli.
Ajue. Na ni vizuri ajue, ikimuuma imume,
Imuume isimuume, huwa ukweli ushajulikana. So tunaomba tujue huo ukweli.
Niendelee na kazi, haleluya, ama niache kazi yangu?
Endelea na kazi.
Kazi nzuri mbaya?
Kazi nzuri.
Vovote itakavyokuwa tunaipokea.
Mami, umeni encourage. Naongeza siku 2 Mtwapa juu ya hiyo story. Mimi niko siku 2 Mtwapa, nilikuja hapa. Reason nilileta hapa, nilikuja nikafanya interviews kadhaa hii wiki tu toka Jumapili. Lakini kuna mambo yametokea, lakini mambo yakitokea kawaida siondoki bado. Nahakikisha nimeongea na mafamilia. Because mengine ni mazito, nyinyi yenye mnaona tu ni ya juu juu. Kuna mengine pia hata mtu anajitenga anasema sasa sitaki mambo ya kamera tafadhali. Acha tu nikaongea na mume wangu na familia yangu tuone vile tunaweza tatua. Juu si kila mtu anataka wazazi wake wakue kwa kamera tutatue ati tuko na baraza ya watu. Kuna mengine pia yamenishinda, sasa watu wakubwa wanaingilia, wazee wanakuja wanasema ah, baba nani enyewe ishafanyika. Unajua mambo ya ndoa si rahisi vile watu wanadhani.
Si rahisi.
Si kitu tu unaamua unaambia mama enda, baba enda.
Changamoto.
Na labda mko na watoto labda wangapi?
Watatu.
Sawa, mko na watoto watatu. Do you know any decision you make, mnaelewa kizungu pia, si ndio?
Yeah.
Any decision you make affects those kids directly.
Yeah.
Leo ukakuwa na kiburi, utaki baba yao, lazima ujali watoto. Watoto pia wanaweza kukukataa ati mami hatuendi na wewe, tunaenda na baba. Ilhali unapata baba ndo So ndo unapatanga saa zingine lazima watu waketi pamoja watatue, tutoe wivu zetu juu hata nyinyi mlipita ujana yenu, kama mkupita shauri yenu, ulikuwa na opportunity ya kuenda sherehe zako mingi mingi, saizi wewe ni mama unakubali, unatulia.
Ndo shida.
Tulia nyumbani.
Mwanaume anafaa kuwa mmoja, unakubali, unatulia.
Unatulia.
Ulikuwa na wakati ulikubaliwa hata kucheza wanaume 10, hakuna mtu angekuuliza, hakuna mtu alikuwa amekuoa, sivyo? Wewe pia ulikuwa na time, ulikuwa sharp boy, ungeona sketi mara mbili, hakuna mtu angekuuliza.
Yeah. Hakuna mtu
Hata ungekuwa na mwingine Mtwapa, mwingine Mombasa, Malindi, hakuna mtu angekuwa anakuuliza.
Yeah.
So sisi yangu tu ni leo nao nimehubiri sana. Yangu tu ni kuwaletea injili, kuwasaidia juu magonjwa yapo. Tuna assume but it's there. Na kuna kitu mbaya kama unaona ugonjwa, unaonywa hii ni ugonjwa, lakini unaingia. Hata hapa kwenye baharini kila pahali kuna warning. Umeona kuna white line.
Hufai kuvuka.
Kabisa.
Wanakuambia ukivuka hapo shauri yako.
Naenda deep sea.
Ni wewe sasa ulichagua kifo yako. Unajua kuna kifo ya kujitakia. Lakini ungeenda hivyo na haikuwa, at least tunasema huku unajua.
Ukiambiwa usikie.
Lakini siku hizi tumekuwa vichwa ngumu, tuna zile vitu tunaonywa ndio tunapenda. Wanapenda, they love playing with fire. Alafu wanawake mnatuangusha sana, si kwa ubaya, hata hapa Mombasa na Malindi na tuseme hapa ni Kilifi. Hata hapa Kilifi mnaniangusha sana. Na I want to start having conversation with women. I'm sorry kusema wanawake sana sana. Wanawake mko na siri mingi, na ni vile tu wanaume hawajui kujua siri zenu. Mimi nao najua kuwapata. Wanawake mnalelea wanaume watoto si wao, na ni wengi. Unaenda hospitali unazaa vizuri, Unakuja unapachika, unasema, "My husband, congratulations, mnafanana na mtoto." Husband anakubali. Na ni siri nimepata wanawake wengi wanafanya. Tafadhali si mchange, change. Advice for me, those women. I hope you are not one of them. Mwenye anazaa kando na anaekelea mume wake. Are you one of them? Leo nimeleta injili.
Na umeleta injili.
Leo leo kitaeleweka tu ni injili.
Umeleta injili ya kuwa sijui hiyo injili hiyo ulikuwa umeileta kuhusu sote ama ni mimi ama ni wanawake?
Wanawake.
Haya, sawa. Hao wanawake wenye ambao tunaweza kuwa tuseme eti huyu baba, huyu mtoto ni wako, si ndio? Alafu kumbe mimi najua si wangu. Huenda ikawa huyu bwana, huenda ikawa ana matatizo kama ulivyosema, kama kuna siri. Sasa sisi hizo siri za wanawake ndo huwa tunazijua. So kama ni mimi ulivyosema tukasettle na tumepanga, huenda ikawa hata yeye anajua huyu mtoto ni wake na si wake. Umeelewa kitu kama hiyo?
Nakupata.
Sasa kama unanielewa, tukawa ni mimi na huyu ndo tunajua hiyo siri, but kumbe kuna mwingine hakuna siri ya watu wawili, si ndio? Ni na mtu ndio hiyo atamfikishia huyu, na akimfikishia nitakataa kwa sababu ashamlea, hata yeye mwenyewe pia atakula, ndo nitamwambia mbona ukalea, mbona ukamlea?
Hiyo ukweli mingi ndio sitaki sasa. Unajua hiyo ukweli wenu wa umma sana.
Huo ukweli Na wewe lazima uumie, kwa sababu nyinyi mnapenda kutuwekelea sisi maneno.
Unaona, nauma.
Nyinyi pia na nyinyi pia, huenda ikawa una mambo yako, lakini vile ni sisi kwa sisi juu tunaitwa wanawake
Unaona, uchungu ni hivi. Mimi wewe ni bibi yangu, tuseme wewe ni mke wangu For example.
kabisa. Yeah.
Mimi naweza zaa nje na nilee mtoto tu kwa nje kama hujui na haiku affect kama family. Lakini shida inakuwa wewe ukicheza nje ukashika mimba ya nje ukaniletea ukanidanganya.
Ni ya kwangu.
Saa zingine tulikuwa na mpango tulikuwa tuna watoto watatu vile mko na watatu.
Kabisa.
Na watatu umenipanga wote sasa, alafu wengine hawana utu. Hata ungeniachia basi mmoja hata awe wangu at least nikikaa na jiconsole. Sasa nimekaa na wewe 20 years, watoto wote si wangu na wamenitoka pesa, matibabu, nini. Alafu sasa baba mtoto tena anakuja na kiburi sasa. Amevuta kiburi sasa, anataka watoto wake.
Washakuwa wakuu.
Na mimi mwenyewe sina nguvu kuanza kufuatana na Gen Z saizi kuwaingiza box. Juu saizi nimezeeka, sina nguvu, hata nikiingia box ni pressure tu watanipatia.
Hauna ATM.
Pesa pia hakuna. Unaona mnatufanyia vibaya
sana.
Ama mami unasema vipi? Unajua hii mjadala ni kitu tukianza kujadili haitaisha wakati wowote, lakini tunasema yote tisa ni hali ya dunia. Lakini wanawake tafadhali, msitupange sana, kidogo tu sisa. Tunaelewa saa zingine hali ya dhambi ni mingi, lakini dhambi zingine, lakini dhambi zingine hapana.
Hazitasemehewa.
Lazima samehewe.
Mimi nao nitaendelea kupiga kazi na bado nazunguka zunguka. Mimi nikikutana na watu lazima tu niwaambie kazi yangu, wenye wasionijua ni sawa, watanijua, naunda marafiki. Lakini ombi langu kila couple nikimeet kama nyinyi, I hope when I come back here, I always do this to us after every 5 years. When I come back here 5 years from
today,
I want to see you same love, same glory and same remembrance. Unajua ukipata bibi na bwana wamekaa hapa wanawaza, that is true love. They are reminding themselves of the young them when they were still young, wakichase vitu. Tafadhali maintain that same love.
Yeah.
Msiende mzeeke mwanze kusema oh, sasa saa hizi nini, saa hizi this this this. Wanipata?
Nakuelewa.
Na sasa unajua kama kanisani na naamini sana ama msikitini gani?
Kanisani.
Kanisani. Nyinyi watu wa kanisa. Kuna wakati hata mhubiri akihubiri sana anapika posa anasema ni wakati wa sadaka. Mimi sasa si sadaka nitaomba. Sadaka yangu inakuanga lazima ni check simu. Mshasema test test lazima ifanywe. Siwezi waacha hivyo bila test. Kwani mnaogopa nini?
Hatuogopi.
Kuna mtu anachenga mwenzake?
Hapana.
Kuna msherati?
Na simu ni ya nini?
Simu tu kazi tu yenye unaonanga.
Uangalie simu kama nini?
Mimi naangalianga tu messages. Ukiwa na mpango wa kando naambia bwana yako ndio hii umechezwa, jipange, kimbia.
Sisi tuko sawa.
Ah, niliambiwa mimi sasa nakwambia mami, acha nikwambie.
Sisi tuko sawa, mimi na mume wangu tuko sawa.
Sasa acha mimi nikwambie kitu, hata mbinguni hautaenda na mume wako.
Tuko sawa sisi.
Yes.
Huwa unaambiwa, hata Biblia inasema sema wewe uko sawa, usiwahi ongelelea mtu katu. Mnafanya kazi pamoja?
Akienda ofisini hapa pali anafanya kazi unakuwa na yeye.
Lakini ngoja, lakini hajawahi kulala nje. Simu yake ikipigwa niko hapa, anachukua, ninaona.
Acha nikuulize swali.
Na watoto wetu ni watoto wangu ni wake na wetu hivyo. Yaani tuko sawa.
Acha sasa nikwambie kitu. Mwanaume ni mwanaume. Mimi naweza toka hapa nikwambie naenda kujisaidia huku kwenye choo. Kumbe niko na kabinti tu nishaficha hapo dakika 3 zangu safi, nishamaliza shughuli yangu nikarudi. Usiwahi sema sisi tuko sawa. Mimi na kuadvise. Hiyo sisi, toa sisi, sema hata mbinguni usiwahi sema hapana, mume wangu hajaifanya dhambi. Wewe unamjua. Wewe unamjua. Wewe unamjua. Wewe unamjua.
Hapo sasa we venye unaendelea kuongea,
Asiongee vibaya.
Venye unaendelea kuongea na kupata, kuna kizungumkuti chenye kitatokea.
Naongea vile huwa.
Na kama unaona ni hivyo, simu yangu hii hapa, unaweza kuangalia.
Siogopi kuangalia.
So mimi sina shida.
Na nitaisoma.
Mimi sina shida.
Acha niwaambie rules zangu huwa nikifanya hizi show zangu.
Yeah.
Rule number 1, tafadhali msiuane. Ni simu ni zenu, siri ni zenu. Wachezaji ni nyinyi. Kama ulicheza bwana yako ni shauri yako. Usije ukachukua bibi umnyonge umweke kwa maji umuue. Hakuna mtu amekufa kwa hicho.
Yeah, hakuna.
Kama uko na hasira uniambie mapema.
Hapo naona.
Eh?
Hapo naona.
Tusipate ati kuna, unajua hizi simu ziko na siri mingi.
Sawa, endelea. Yeah.
Yapo uwezekano. Na kwanza tukue honest, yapo uwezekano unaweza kuwa na text labda ya kimakosa ama ya kimakusudi. Kama ni kitu kweli unakubali ukweli, unaomba msamaha. But tusikuwe na hasira sana. Tafadhali.
Sawa,
Unajua hii ni dangerous place yenye mkiwa na hasira mambo mengi yanaweza fanyika na nitalaumiwa. Na kama nyinyi watu wa hasira, ili mniambie tu mapema nisiangalie simu. Mtu akikufa leo, mimi
Sisi sio hasira sisi.
Hakuna hasira.
sijakuja huku pwani kuua watu.
Hakuna hasira hapa.
Hakuna hasira kwa sababu mimi najijua sina chochote.
Oh. Hatuna password ni nimekubali.
Sina password kwa sababu mimi mwenyewe najijua niko open.
Una chat na Kiswahili ama Kizungu?
Sina, na chat na Kiswahili. Ndio maana kila mmoja afanye nini? Aelewe.
Sawa.
Hivyo kama kuna mambo mengine ni nyinyi, mimi niko sawa. Na ukiangalia hiyo simu yangu ukimaliza angalia na yake ili tuone ni nini iko kwa simu.
Mimi pia nakupa yangu mimi.
Na mko na handkerchief in case machozi itoke, mnaweza lia.
Hakuna mwenye atalia juu mimi niko sawa.
Hakuna mwenye atalia.
Hakuna mwenye atalia, mimi najiamini na niko sawa.
Nani amejiamini? Hiyo.
Mimi najiamini na niko sawa. Kivyovyote vile itakavyokuwa mimi niko sawa. Hakuna vita, hakuna chochote.
Umeni promise no fight.
Sababu mimi mwenyewe najua sina tashishu, sina chochote, yani sina baya. Hivyo.
Hiyo mic tu ndio msiniangushe kwa maji. Ai. Hata nikiona naiogopa, acha hata mimi niishike tu. Niishike tu. Unajua saa zingine mnaniambia mna vita, lakini huyu jamaa apate jirani ana mula bibi yake. Sasa aanze kusema hapana, acha tu nizishike hivi, bado sitasikika. Mwanaume anaweza kukudanganya.
Ah, leo. Haya.
Acha tu nizishike. Unajua hizi mic ni milioni 5 ya Kenya. Imetoka New York.
Kutoka New York?
Sawa. Ni sawa, leo kitaeleweka basi.
Isieleweke. Ndugu yangu usidelete sana. Chukua hii simu mama. Kaa nayo. Wewe ana delete tu, yani ako kando yangu tu ni kudelete delete. Shika tu, tulia nayo tu. Tulia tu, daktari atakuja.
Namwekea password.
Password gani anaweka for 1 hour? Anatupima, sivyo?
Ndio hiyo kuna kitu nimejua sasa.
Tulia tu, usidelete tu.
Kuna kitu naendelea kusoma sasa kulingana venye iko.
Tulia tu. Acha mimi niangalia kwanza, nipatie simu. Simu nishike. Wewe endelea kudelete, mimi nishike simu.
Umesevaje your husband?
Nimesema tu mume wangu.
Kitu nakupendea udelete messages zako. Una ukora. Huyu ndio tu nimeona akidelete.
Mimi ni mkweli.
Mimi pia ni
Nielewe.
Ashika tu simu yako. Mimi hata nikiona mtu ana ukora mingi sisumbuani na yeye. Mimi napendanga wakora. Sasa weka hiyo password tuone hiyo password. Na nitakusomea kitu amedelete. Sahi sahi na Tutaona tu, utaona.
Sijadelete chochote.
Unadhani mimi nikikwambia mtu ana delete a delete?
Sijadelete.
Acha tuache injili. Unajua mashini nayo inaongea ukweli. Ushaisikia CCTV? Unajua
We nyamaza, ukweli utaongea ukweli hapo. Si simu hiyo hapo.
Sijadelete. Sijadelete chochote mimi.
Nyamaza, tutaona ukweli, si kitambo.
Ah, sawa.
Itafika ukweli utajulikana.
Ah, sawa.
Mimi ameangalia simu yangu na akapata hakuna kitu. Sijadelete chochote.
Ah, wacha tutegee tuone hii yangu vile venye itakuwa.
Na nilijua tu. Amina nani? Amina ni nani? Haki tunaweza pimwa mimba mwezi ujao na sijui tutafanyaje, mama ataniua.
Amin.
Tafuta hizo hela. Nimeona TikTok ni 5,000 tu. Mkakoliana akasema wewe unielewi na nilikuambia tutumie condom ukakataa. Mzee ulikataa. Ukamwambia ukitoka shule tuongee. Usini text hapa.
Hebu nione hiyo message.
Hakunayo, ukitoka shule Amina.
Ha? Amina. Amina si ni mtoto wetu. Amina ni mtoto wetu.
Nime acha
Ah.
Amina ni mtoto wetu. Si mimi kuchenya unanipata, si nilikwambia nina mtoto.
nikuulize. Ni
Nina mtoto anaitwanga nani? Amina, na ukamkubali kama mume wangu.
abu
Mbona saa hii urudi ulale na mwanangu ama mtoto wetu hadi umweke mimba?
Nipeleke polepole niwaelewe.
Eh?
Mimi napendaga kuelewa. Shika hivi mama. Mimi hata sielewi Amina ni nani.
Amina ni mtoto wangu. Huyu
Wenu. Hebu ni explain story yenu wawili, siwaelewi.
Amina ni mtoto wangu. Mimi nilizaa nje, ndo huyu tukapatana, tukazaa watoto. Ikiwa nina mtoto anaitwanga Amina na akamkubali kama mtoto wake. Nimekuwa mtoto ni mtoto wetu, yani yeye ni mwanawe na mimi ni mwana. Kwanza amenikubali mimi na kamkubali mtoto, sina maana ni mtoto wetu.
Babake ako wapi?
Babake alikufa, ndio maana nikapata na huyu, na yeye alivyonitongoza nikaamini na nikamwamini na akasema mimi nitabeba mtoto kama mtoto wangu, nitamsomesha, tutafanya mambo yote pamoja, na tumekuwa na yeye hadi mtoto anajua mbabake, hata huyo mtoto anajua huyu ni babake. Iwaje huyu ajitoe fahamu mpaka alale na huyu mtoto mpaka amtie mimba?
Ah.
Wewe unamchukua mwanangu unalala naye mpaka unamtia mimba.
Sikulala naye mimi.
Hii message ni ya nini?
Sikulala naye.
Hii message ni ya nini?
Huyo sio huyo. Huyo ni Amina mwingine, sio huyo.
Ni Amina mwingine? Kwani mimi sijui?
Eh.
Si hii simu ni yangu na ni yake,
Sio huyo.
Mkubwa kubali tu.
na hii simu si unaijua?
Huyo huyo Amina
Sio huyo Amina.
Ni Amina, ni huyu,
ni miaka ngapi?
Ah.
Nikuulize.
ni Amina.
Ni
Usiniulize chochote, ni huyu ashikwe afungwe kwa sababu amefanya vibaya.
mm.
Huyu mtoto tuko naye ndani ya nyumba, huyu mtoto analisha, huyu mtoto ndo anafanya chochote.
Ah,
Iwaje? Yani hapa hakieleweki.
ako wapi? Huyo mtoto ako wapi?
Mtoto huwa yuenda skuli asubuhi, anarudi jioni, anaenda
Ako high school ama primary ama wapi?
yuko secondary, yuko day school.
Secondary.
Huyo mtoto yuko day school, lakini kwa nini wewe ukafanya hivyo mwanangu? Mbona hausemi?
Sikufanya hivyo mpenzi wangu nawe.
Kwa nini ukafanya hivyo mtoto wangu?
Mbona mpenzi wangu hutaki kunielewa mimi sikufanya hivyo?
Mimi sina upenzi na wewe kama hiki hakitoeleweka. Kwanza hata nina rafiki yangu ni polisi, inabidi nimpigie aje akuchukua hii mazungumzo yenye umenikosea mimi, ukazungumze vizuri wapi? Polisi. Ndiyo maana usifanye tena siku nyingine, ama watu wengine wasifanye hii kitu. Kwa nini ukanifanyia hivyo mtoto wangu? Kwa nini ukanifanyia hivyo mtoto wangu? Kwa nini ukanifanyia hivyo mtoto wangu? Mimi mwenyewe nasomesha kila asubuhi, nasomesha kila asubuhi, lakini wewe unalala naye hadi unamweka mimba. Mimi niende wapi? Niende wapi? Kwa nini? Hebu nielezee ni kwa nini unafanya hivyo mtoto wangu? Kwa nini unafanya hivyo mtoto wangu?
Hata si venye unavyofikiria, si venye unavyofikiria iko hivyo.
Bro, unaona venye alifanya ni vizuri?
Si venye unavyofikiria mpenzi.
Kwa nini hapa unavyofikiria ni vipi?
Tuongee tu kweli.
Ongea ukweli, ilikuwaje na ikawaje?
Basi nipe muda nijieleze mpenzi wangu nawe.
Hauwezi kupata muda hapa, ni polisi waje wakushike, uende ukajieleze.
Nipe time mpenzi wangu nawe nijieleze nawe.
Hakuna chochote. Mimi nitakuelewa aje?
Tusuluhishe haya nawe.
Nitakuelewa aje kati mtoto wangu mimi umelala naye hadi ukamweka mimba na mtoto yuko skuli?
Si venye unavyofikiria mpenzi wangu nawe.
Wewe una imani kweli? Kama ungekuwa kama hulitaki mimi, si ungeniambia nenda na mwanao nikakuachia hawa watoto. Mbona unalala na mwanangu hadi unamweka mimba?
Si venye unavyofikiria naye mpenzi wangu.
Ili mimi najua ni nini umefanya?
Calm down, calm down, calm down mpenzi wangu naye.
Nini hapo? Ni nani mwenye atakuelewa?
Calm down baby naye.
Ni nani mwenye atakuelewa?
Usikuwe hivyo.
Unaniita baby mimi? Mimi unaniita baby?
Na baby, usikuwe hivyo naye.
Na mtoto wangu utamuita aje? Si umelala na mwanangu hadi ukamweka mimba? Na mtoto wangu utamuita aje?
Mtoto wangu bado.
Ni mtoto wako ama ni mke wako?
Eh, ni mtoto wangu mimi yote nawe.
Mbona ukalala naye hadi ukamweka mimba? Huyu mtoto si nilikuja naye ukamsomesha, na hakuna chenye nilikuficha. Nilikwambia mimi mume wangu alikufa na nikakwambia mimi nina mtoto na ukatuchukua sote kama mama na mtoto. Ijaje mtoto huyu tena umweke mimba? We unaona chenye ulichokifanya umekifanya vizuri? Chenye umefanya umefanya vizuri. Na mbona ufanye hivyo? Sikukwambia chochote uliponitongoza. Si nilikwambia kila kitu.
Niambia kila kitu mpenzi wangu.
Kwa nini urudi unione mimi siko ndani ya nyumba, ulale na mtoto mpaka imefika hatua ya kumweka mimba?
Mpenzi wangu naye kwa hivyo, si venye unavyofikiria.
Mimi ni mpenzi tena?
Bado ni wangu mpenzi.
Katika mimi na mtoto mpenzi ni nani?
Mpenzi ni wewe.
Hapa hakieleweki. Hapa hakieleweki. Wewe umefanya vizuri kuja, mimi niko ndani ya nyumba ninaona nina mume, kumbe anatuchanganya sote. Atoke kwa mama aende kwa mtoto, atoke kwa mama aende kwa mtoto. Hii ni tabia gani? Watu wataelewaje? Ni polisi apigiwe huyu mwanamume, si mwanamume tena, aje achukuliwe aende ndani.
Sasa nitaki tena mpenzi wangu.
Koti ndo itasema. Koti ndio itasema kwa nini ukafanya.
Tusuluhishe haya naye asifikie kule.
Hakuna kusuluhisha hapa, hapasuluhishiki kitu, ni mpaka polisi waje wakubebe, uende ukaseme ndani. Hapa sikuelewi, hapa sitoweza kukuelewa chochote, hapa hapelewani.
Ilikuwa tu ni ajali tu kidogo ile.
Ajali ni ya gari, ajali ni ya gari. Mzungumze, mzungumze, mimi siko mpaka kiasi cha kumweka mimba, alafu unaniambia ni ajali. Ni ya gari itaitwa aje? Kama hiyo ajali ni ajali, na ya gari itaitwa aje?
Ni makosa tu iliyofanyika. Ni makosa tu yaliyofanyika mpenzi wangu. Naye nisamee mpenzi wangu naye.
Sielewi mimi sasa, sitoelewe mimi sasa, sielewi.
Sitorudia tena naye nisamee.
Nakwambia hivi, hakuna kuregelea mpaka uende ndani. Nimpigie simu rafiki yangu aje akuchukue. Aje
Mpenzi wangu nao usipige simu naye.
hapa hakieleweki, hapo siwezi, hakuna time
Nipe time naye tuje nikueleze chenye kilichofanyika naye.
hapo siwezi kuelewa, siwezi kuelewa.
Usiwe hivyo naye jamani.
Nikuelewe katumelala na mwanangu ukamweka mimba, ukitoka kwa mwanangu unakuja kwangu. Sasa sote unatufanya hapo ni wake zako, ama sielewi ni nini? Hello, rafiki yangu hapana. Hapa kuna mtu yule mume nikakwambia nilikuwa naye amelala na mimi na ndo amelala na mwanangu mpaka saa hii mwanangu ana mimba yake. Sasa naomba tu unisaidie kwa hili swali, amchukue uje unichukue mpeleke polisi ndio akaeleze, kwani alikuwa nipenda mimi ama analala na sote ndani ya nyumba na mimi nilikuwa sijui. Kuna mtu tu hapa kaja ndo akanambia, ndo mimi nimejua. Nisaidie kwa hili swala. Wewe mwanangu mimi nitafanyaje? Mwanangu Amina ameingizwa mimba katika, mimi najua yuko skuli, kumbe ni babake mtoto ndo analala naye. Jamani, mimi ulimwengu huu nitaingia wapi? Nitaingia wapi? Sijijui, sijitambui. Mtoto wangu ataendelea na masomo ama mtoto wangu ataacha kusoma? Mbona mababa siku hii nakwambia hivi, ni wewe mtoto wangu arudi kusoma, la sivyo asiporudi kusoma kitaumana, ni uende ndani, ngoja gari ije uje uchukuliwe ukaseme vizuri ni kwa nini imekuwa hivyo.
Tungesuluhisha mpenzi wangu naye, mbona wapigie maskari?
Hakuna, hakuna. Mimi mbona hukuniambia?
Hii story ingeishia huko ground.
Ulikuwa najua kama ni madogo, mbona hukuniambia? Kama toka na mwanao, la sivyo mimi nitalala naye. Mbona hukuniambia?
Nilikuwa nikwambie lakini nilishinda nitakwambiaje?
Nikija nyumbani unatuchukulia tuko poa. Nikija nyumbani unatuchukulia tuko poa. Kumbe wewe nikiondoka mtoto wangu ndio mke wako hadi mimi.
Nawe nisamee mpenzi wangu.
Je, ingekuwa si huyu kuja kutuonyesha message, ningejua. Ningempiga mtoto nikasema nionyeshe babake, wewe ungemwambia haya sawa. Na wewe hii madhara ya kutoa mimba, wewe hujui yanaua mtu.
Najua yanaua lakini
Hii madhara ya kuwa umtoe mimba. Mimi nilikuwa najua. Mimi nilikuwa najua. Nilikuwa sijui, lakini ilikuwa ni siri yenu ukamtoe mimba.
ukuwa najua.
Anaenda.
Hili swala haliwezi kuishia hapa, haliwezi kuishia hapa mpaka liende likashiwe polisi hili swala.
Na mpenzi, tulia nawe, tulia nawe.
Nimechoka sana, ndio hiyo nikikuona uko hivi uko hivi uko hivi, kumbe ukimalizana kulala na mimi unalala na mwanangu. Hili swala haliwezi kuishia hapa, ndio waume wengine wakae wakijua kama huwa ni makosa yenyewe mnafanya. Haiwezi kuishia hapa swala la Amina. Na Amina hatatoa mimba, mtoto utajua venye utampeleka, hatatoa mimba na wote enda ndani. Mara mia afadhali niondoke kwa nyumba yako niende nikaangalie mwanangu, nikuachie hawa watoto wako, nione kama hawa watoto wako ndo talala nao ama ilikuwa unachezea Amina peke yake. Hiyo ndo suluhisho langu mimi. La sivyo kutauana hapa leo, hapalaliki hapa kunyweki mpaka nijue ni kusudi ulizozifanya, maana mimi sikutelezelezi. Mimi ina maana sikutoshelezi.
Unanitosheleza, unanitosheleza na
Basi mbona hukuenda nje ukarudi hapo ndani? Mbona hukuenda nje ukarudi hapo ndani?
samehe na mpenzi.
Amefanya vizuri venye alivyofanya huyu. Ni kwa nini anafanya hivyo?
Hapana.
Huyo ni mtu wa kupigwa huyu na kukatwa mapanga, sio mtu wa kuwekwa hapa duniani. Wewe nakwambia, wewe mwanamume, wewe mwanamume, wewe mwanamume, wewe si mtu wa kuwekwa tena duniani.
Ni binafsi na mpenzi wangu na nisamehe naye. Mpenzi wangu na na nisamehe mpenzi wangu naye.
Wewe ni mtu wa kuuliwa kabisa.
Nipe sekondi nani, nipe sekondi nawe.
Kwa nini ukafanya kosa hivyo? Unajieleza hapa, mimi nikusikiza, nikusikize nini? Eleza ni nini yenye utanisikiza nikuelewe.
Calm down. Calm down nikueleze.
Haya, eleza nielewe.
Ilikuwa tu ni mazoea tu yalianza kuja kuja. Alafu sasa mimi nilikuja tu kujipata tu kwa mtegoni.
Mazoea ya mtoto wako.
Ni ule tu rafiki, alafu ule ukaribu, alafu ile tu kusocialize, alafu sasa shetani tu mimi sijui aliniingiaje. Usiku moja tu yani kitu tu ilifanyika tu hivyo, lakini
Usiku huo mimi nilikuwa wapi ndio ifanyike hivyo? Mimi nilikuwa wapi huo usiku ndio ufanyike hivyo?
huo usiku huo usiku ulichelewa dukani, ulichelewa kuja,
Dukani tu mara moja kwenda kununua chakula nije ndio ushachapa mimba iliingia tu kwa maisha ilikuwa ya yenu ni mara moja ndio.
ilikuwa ni mara mpenzi wangu.
Haki ya Mungu tena wewe kwenye akili zako nzuri
Hata huyo mtoto mwenyewe ako na rafiki mwingine.
na rafiki. Message imetumwa na nani?
Ni yeye alituma,
Message imetumwa nani? Mbona haikuenda kwa rafiki?
lakini hata unaweza pata tu anataka kunibandika tu, sio mimi.
Message imeenda kwa rafiki. Anakubandika message akakosa kuwa na namba yako, namba ya mpenzi wako, message ikaandikwa ikarudi kwako.
Eh,
Ye ingekuwa si huyu kuja kukuona watu washa, ingefanyikaje? Mimi ningejua. Mimi ningejua.
haungejua lakini ningekwambia mwenyewe.
Ungeniambia umetia mimba.
Singekwambia, lakini yeye mwenyewe ndo anajua ilitoa wapi.
Kati message inasoma muende, mwende mkatoe mimba. Afe huko hospitali, wewe urudi, sema mtoto amekufa sijui nini nini, mimi nisele chochote, kumbe mmeyafanya ni wewe. Nakwambia my friend, hapa hapanyweki, hapa lalwi mpaka kieleweke. Kama umezoea, kama ulizoea, kama ulifanya, basi hapa kwangu umegonga mwamba. Mimi nakwambia mpaka niende juu chini kieleweke, ndo uwe mfano mzuri kwa watu wengine. Kama hupendi mtu alozaa, nakwambia hivi, mimi ni shatik, hayaishi hapa, yaende utaendeleza, utaendeleza polisi.
Na mpenzi, siyaishie hapa na asifike kule kwa polisi. Juu nikienda kule nitafungwa jela na watoto wengine tutawalea vipi hao wa kwangu? Na watoto wote ni wetu.
Nilifanya mara moja, fine. Utaenda kueleza polisi, ilikuwa ni makosa, nikalala mara moja ndo akaingia mimba.
Ilikuwa ni makosa na mpenzi nawe.
Sio mimi kuambiwa, ni polisi. So ulilala, umesema nini?
Ni makosa tu, ni makosa tu, ni makosa tu.
Ulilala naye mara moja. Nilikuwa nimeenda wapi? Dukani. Hivyo venye ulivyoniambia mimi, utaenda kueleza wapi? Polisi.
Siaishi hapa na mpenzi.
Utaenda kuelezea polisi na hii message na iforward kwangu, ikifika huko naambia jamani, huyu kijana ni mzuri, alilala na mtoto mara moja mpaka akamweka mimba.
Na watoto na watoto wengine watawalea vipi sasa? Na watoto wale wengine watawalea vipi sasa nikienda ndani mimi?
Kwa hivyo polisi, msameheni, mwanangu hasomi tena. Hata saa ilikuwa na mpango wa kuitoa, si ni hivyo? Si maneno ulioniambia?
Na mpenzi, acha tu yaishie hapa nawe.
Hakuna, mimi sitaki, nakwambia hakuna tena.
Na baby, acha tu yaishie hapa nawe. Na wacha tu yaishie hapa nawe.
Unanijua, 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 unanijua mbele lazima afike.
Eh, wacha tu yaishie hapa nawe. Wacha tu yaishie hapa. Tusiende mbele nawe mpenzi wangu nawe.
Mbona ni mwanao? Mbona hukulala na mwanao yule lazana wewe?
Wacha tu yaishi nawe jamani.
Mbona hukulala na mwanao yule lazana wewe?
Tusuluhishe kama familia, tusuluhishe kama familia nawe.
Ulichagua wangu, ulichagua wangu ndio ukalala naye.
Tusuluhishe kama familia.
Sina suluhisho na wewe.
Tusuluhishe kama familia.
Hii maneno nakwambia, haya, twende polisi tukaishie huko, twende polisi tukaishie huko.
Yasifike kule mbele, yasifike kule mbele, yasifike kule mbele. Yasifike kule naye.
Nakwambia twende polisi ndo tukaishie huko.
Relax naye. Relax mpenzi wangu.
Utaenda polisi huendi?
Wacha tumalizie.
Utaenda polisi huendi?
Tutaenda na kitu suluhisho huko.
Mimi siwezi hii mambo paka ati nikusamee, nikusamee mwanangu ana mimba, nikusamee unamtoa mimba mwanangu.
Tusamee naye. Tusamee naye.
Nakwambia hivi, hii mambo afadhali wenuke, watu waongozane polisi, maana hata naona hilo gari pia inachelewa. Hakuna msamaha mwanangu, Kosa kusoma miezi 9 analea mimba. Kisha mimba yenyewe ingekuwa ni ya nje tungejua, ya ndani ya nyumba ili wewe unalala na mwanao, haiwezekani.
Penzi, tulia, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down.
Hiyo haiwezekani. Hakuna ku cool down hapa. Utaniambia nini ili ni cool down?
Ngoja nikueleze basi.
Utanifanyia nini ili ni cool down?
Ngoja, ngoja. I'll make it up to you.
Ehe.
Si wewe utanisamea ama utanisamea? Yataishia ama hapa, yataishia hapa ama yataenda mbele.
Yataishia huko, naenda kukusikiza huko. Naenda kukusikiza huko. Hapa mi naona hata wanichelewesha bure, yaani naona hapa tunapoteza muda bure. Suluhisho ni la kwenda huko mbele kwa waume wenzako, uende ukaeleze, jamani, nyie mafande amje kufanya hiki kitendo, mi nishafanya, mi ndo mwanamume. Umenisikia? Umenisikia? Na ya kuingie kwa akili. Haya maneno yenye nimezungumza hapa ya kuingie kwa akili. Si kosa ulofanya wewe, umefanya vizuri. We mwanamume unastahili hata kupigiwa makofi. Kulala na mwanao tu unastahili upe kipaji. Hicho pia ni kipaji chako. Yaani huna kazi. Wasichana waliojaa hapa unaweza ukatongoza ukanichiti, sawa? Unachiti ndani ya nyumba, si jirani, mtoto wako. Mtoto wetu. We uko sielewi.
Niko vizuri mimi.
Sikuelewi, yani sielewi kwa hili swala mimi lilofanyika leo. Tena mimi nikikaa na wewe kwa kochi, nina mume wangu, nina mke wangu, ni mke wangu, ni mume wangu. Ukitoka hapo unaenda chumba cha pili. Haya, mpaka mimba. Sijui umenifanya zezete miaka mingi, umenifanya zezete siku nyingi, miezi mingi. Lakini leo hakuna neno lenye litaanza likakosa mwisho wake. Leo limefika mwisho baba. Leo ni mwisho wa hili jambo. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Utasema huko. Wewe ujitia kidume, sikutoshelezi. Kesho utafanya lipi? Kesho utakula na wale wadogo ambao ni watoto wako. Maanake wewe unajitoa fahamu. Hujui fahamu wewe, hujui fahamu. Mwenyewe ukaona unayafanya ni asiri ndani ya nyumba, sijui huko majirani wanajua. Upo wewe. Ukija ni mke wangu kuna hivi, ukija mke wangu na umepika, umefanyaje? Umefanyaje? Muite huyo mtoto akapike, nimechoka. Kumbe hata ni mke mwenzangu. Si hivyo? Mtoto wangu amegeuka mke. Huyo mtoto akizaliwa anaita nini? Atakuita babu, atakuita baba. Sielewi huyo mtoto akizaliwa, hanipe jibu. Mtoto akizaliwa akuiteje wewe? Yaani kwa mfano, amezaliwa mtoto kwa mwanao amezaa. Huyo mtoto anakuitaje? Babu ama baba? Jamanini, nyinyi nataka jibu mimi, huyu mtoto akizaliwa, huyu ni mtu anamuitaje? Ni baba, ni babu? Mimi sijui atanitaje. Kama ataniita nyanya, kama ataniita mkubwa, sielewi. Wewe ulijipanga vipi na hili swala wewe?
Mimi sikutarajia kama itatokezea.
Lakini kulala ulala naye. Yaani unaenda shambani hivi kila siku unalima, unalima hadi unatafuta mbegu, unapanda. Unatarajia hapo kama umepanda mahindi uvune mahindi. Unatarajia pasimee kitu kabisa kwa sababu umepanda na usivune. Wewe una akili nzuri. Una akili nzuri, uchukue mahindi upande. Hivi unalala msichana ambao ni mtoto wako, bahati mbaya hujui itatokea mimi. Hai, mimi si ulala na mimi ukanitoa hao watoto wawili. Ulikuwa unatarajia nini? Ulale naye avune nini? Avune nini? Avune nini? Unavuna nini kwa huyu mtoto? Huyu mtoto ndio maana mkikaa hapo varandani, mimi nikiweko mnaona, nawaona tu zi. Nikiondoka kidogo mnacheka, mnacheka, mnacheka. Nikiingia mimi hivyo tayari hiyo ni tabia, yani hiyo ni bahati mbaya. Hiyo ni bahati mbaya. Mimi baadaye nichunguze babake. Babake hana shida, babake. Baba, baba, baba yamezua haya. Wafanywaje? Wewe unamwangalia vipi huyu mtoto kwa sasa hivi unamwangalia vipi? Mimi sikuelewi wala sitokuelewa wewe. Tafuta jibu uniambie. Mimi suluhisho langu uende jela. Ukakae pale. Na mimi kwa nyumba yako, kwa taarifa yako. Siondoki. Siondoki, ni wewe ndio utaondoka babu, eh? Ni wewe ndio utaondoka babu.
Na watoto utawaleaje?
Mimi We, ukiwa jela ndo utaniambia huko. Nikisha kusindikiza huko. Nikija kukusalimia kama utapata mtu aje kusalimia nitamtuma, aje kwambia watoto na walea vipi.
Kama watoto wananiuliza swali nitawalea vipi? Yule alokufa akaniacha mtoto niliwalea vipi? Nilimlea vipi? Sasa hiyo challenge ya kuona ni challenge, alikuja na mtoto ndani ya nyumba kamtandika, si ndio kafanya hivyo? Kwa sababu unatununulia kula. Nenda kule jela, polisi atakuja kutununulia chakula. Si mimi sina mikono, sina macho ya kufeti hapa kwa watoto. Watoto watasoma, watakula, ela sio wewe mdangaji hadi na watoto wako. Never. Kama una lengine hilo haliwezi. Una mengine? Ongezea.
Nilikuwa naonelea tusuluhishe huku ground before yafikie kule kwa wakubwa. Juu nikienda kule sitatoka. So nisitiri naye mke wangu.
Kunafungwa. Kuna kule ukifungwa huoni wenzako huwa wanaenda kotini wakitoka. Wewe hutoki, una nini? Si umefanya mazuri? Kwa nini usitoke? Haujasikia gari inapeleka watu kotini na muda wa kuisha unatolewa pesa unatoka.
Tuyasuluhishe huku naye mke wangu naye. Tusaidiane kulea watoto.
Wewe saidia kulea ukiwala, wewe ni paka wewe. Ukitaka unawala watoto wako mwenyewe. Alafu mimi tu majirani watanichukulia aje? Unataka nichekwe vipi na majirani wewe?
Tuyasuluhishe ndo maana asifikie kwa majirani kama nyumba ndogo.
Mimi hata naweza kupiga kelele jamani, majirani njoni, njoni muone mume wangu jamani, alala na mwanangu mpaka ana mimba saa hii, mimi sisome hivyo.
Usiwike naye.
Nifanye watu waje, ama hata nipige kelele watu waje wakuue hapa, nibaki na mwanangu.
Usifanye. Au usifanye.
Sikuelewi mimi jambo hili ambalo unafanya nikutosheleze vipi?
Nisamee naye.
Mimi huwa sipendi kulala na wewe.
Wala.
Ni nini kakuacha? Sikupikii. Ni nini kakuacha?
Ni pepo la ngono
Mpepo la ngono utakwenda kuelezea kule. Kwa jamani, mimi polisi Shimo la Tewa, msinifunge pepo la ngono. Liliniacha. Sasa nikalala na huyu mtoto hata saa hii, huyu mtoto akizaliwa mimi ndio babake. Mbona wewe utapewa compensation na polisi? Utapewa zawadi. Hayo ulioyafanya jamani, wewe ni kidume tosha.
Furaha yako ni niende kule sasa ubaki peke yako.
Fine.
Hawezi nisamea mimi.
Na mimi sitabaki na mke mwenzangu ndani ya nyumba nikimwita mwanangu upo.
Kiasuluhishe sasa atafika kule.
Tunashughulisha nani? Ungetaka kushughulisha, si ungeniambia. Mtoto nikimwona anakaa hivyo, anakaa hivyo, mama mtoto kanya mtoto wako.
Nilishangaa nitakwambia vipi?
Ndio ishayajua. Tena utanifanyaje? Ishayajua tena, nimeyajua kingatingati. Utanifanyaje? Mimi ndio Rehema.
Kubwa, mimi siwezi kukutetea.
Mimi ndio Rehema. Hakuna kumtetea hapa.
Nikikutetea itakuwa ni kama nabaka watoto wengine. Kama ni mtoto umefanya hivyo, enda tupambane.
Ehe. Kama mko pamoja na yeye mtetee. Kama mko pamoja na yeye mtetee.
Mimi nimemaliza pangu, nimeonyesha tu.
Lakini kama hauko pamoja na yeye, dawa yake
Mimi nimejitoa. Mami, mimi nimejitoa, nimekusomea kesi kwako.
tena. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Kesho. Kubwa nisaidie na hii kamba yangu.
Ufanye na wengine mambo haya yasifanyike.
Mimi nitaendelea tu hivyo hivyo tu. Mkubwa, sikupenda kwangu, nimesoma kitu nimepata. Mi sikujua Amina ni mtoto wa mama. Pole sana mama. Wewe kama ni Shimo la Tewa ni wewe umejitakia. And I'm really sorry. Your man kuna kitu ilikutuma. Ami, mimi nimeshukuru sana kiheshima. Mengine nimeacha kwa mkono yako. Vile utakavyoamua mtoto ni wako.
Dawa ni hiyo, dawa ni hiyo. Huyu mwenzenu mumuone amepanda kwa gari, ameenda huko kwa waume wenzake, ende akaeleze yule mtoto wangu imekuwa chakula chake. Je, hivi ndivyo inavyokubalika? Ananambia yeye ni bahati mbaya, bahati mbaya paka mimba, bahati mbaya paka mimba. Ni bahati mbaya tu hiyo, hiyo ni bahati mbaya hiyo.
Mbembeleze tu.
Mimi nisibembelezeki mimi,
Mimi
Nisamee.
usiniguse, usiniguse. Alafu unaandika message unasema mimba inatolewa na 5,000. Kama ulikuwa na uwezo wa kumtoa mimba 5,000, nakwambia hilo haliishi hapa, hilo haliishi na wewe, nisamehe, haijarudia tena, haiwezi kuwa hiyo, haiwezi kwangu mimi.
Nisamee, haitajirudia tena. Haitajirudia tena na nisamee.
I don't want mimi I've just done my part guys.
Nakwambia hivi, utaenda kuomba mbele mimi watoto hao na huyo wangu nitawalea kwa sababu hayo iko ni
Sitaki hata maji nizibe hapa ndugu yangu. Eh.
nilimaliza.
Naomba kujiondoa kidogo tu, naomba kujiondoa kidogo tu, kidogo tu.